Rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo kama ilivyofahamishwa na kama inavyofahamika siku zote kwamba ni siku ya kuagana na kupeana haya na yale ya kuagania, lakini vile vile ni siku leo ya maombi mengi na makubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena mwakani tukiwa na afya na salama. Ndugu zangu, makamu haya au nafasi hizi tulizonazo kwa mashehe zetu, kwa viongozi wetu, ni nafasi kubwa sana. Ukisoma Isdarul Auni fi Tarikh al-Kauni ndio utamwelewa man huwa Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Nuruddin Hussein. Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein ni nani rahmatullah alayhi. Isdarul Auni fi Tarikh al-Kauni. Lakini majuzi wakati tumesafiri kwenda Kenya kwa ruhusa ya Sheikh, ilikuwa nimepata ruhusa yake, nimebahatika kupata kitabu An-Nafahat cha kutaja mashehe wa East Africa. Mmoja katika mashehe waliotajwa hapo ni Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah alayhi. Shekhe si kama watu wanavyomkasikia tu shekhe. Shekhe alikuwa ni alimu alama. Shekhe alikuwa ni arrasikh, amebobea katika ulumi zote. Katika ilmu alizobobea, katika ilmu ambazo wengi hawana, ni taktirul kitab, masala taktirul kitab, kaifa tuktabu bahthan. Hata kitabu unachokisoma, kwa mfano Safinatun Naja, mkato wake na udogo, aina ya mkato ni tofauti na kitabu cha Ad-Dirdiri cha Isra na Miraj. Angalia kitabu alichokiandika Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullahi ta'ala alayhi, kitabu tunachokiita cha Abdul Qadir au kitabu maalum tunakiita Atawassul, ambapo ndani yake kuna twarika mbili, tariqatul Qadiria na tariqatul Shadhiliya. Angalia taktii yake ilivyo na angalia namna ya taktii ya Safinati Ashadhiliya ilivyo. Hii ni ilmu ya pekee aliyokuwa nayo katika mashehe waliokuwa na ilmu ya taktiul kutubi, namna gani kitabu kiwe kwa mtu ili kiwe na baraka na wepesi wa kumfikia mtu. Vitabu haviandiki sasa hivi, alhamdulillah, tunaandika vitabu, lakini katika masala haya yaliyo katika kitabu yanaendana na taktiul kitabu kwa mujibu ulivyokuwa. Utamkuta kwa mfano Al-Andalus, wakati yeye Al-Andalusi, mmoja katika ulama aliyesoma Cordoba, Hispania, wakati yeye anaambiwa tusifie shekhe lako, shekhe lako yukoje shekhe? Sifa ile ndio sifa aliyokuwa nayo Sheikh Nuruddin ibn Hussein rahmatullah alayhi, na ndio sifa aliyokuwa nayo shekhe letu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin Hussein hafidhahullah ta'ala. Kaambiwa shaykhanu tahjubuhu al-mahabatu safiran abadan wa yublihi sana mutahajiba fi wajhihi wa bayanihi wa bananihi ma fi al-kawakib wa sahabati wa ruba. Shaykhan, Sheikh alikuwa ni mtu makini, shekhe ambaye leo Tumekusanyika hapa kutaka baraka zake na baraka za wazee wake na wazee wake, ambayo tuliokuwa tumefika hapa alikuwa ni shaihanu, mtu makini. Umakini ule ukiwa hujabahatika kuusoma katika vitabu, hasa kwa mfano katika An-Nafahati na vitabu vingine, kumjua shekhe, angalia umakini huo tunao mbele yetu hapa, shaihanu. Lakini tahajubuhu almahaba, shekhe alikuwa tahajubuhu almahaba. Mimi nimebahatika kumuona, japo tulikuwa bado ni wadogo tunaendea, lakini tumebahatika kumuona. Tahajubuhu almahaba, alikuwa tisho likimfinika. Kuna watu wa Mungu ambao idha ruu dhukira Allah, akionekana tu basi Mungu anatajwa. Mmoja katika watu hao ni shekhe letu. Idha ruu dhukira Allah, akiona tu basi unaweza kusema Allah au kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tahjubuhu almahaba safira, akizungumza maneno ni matamu alikuwa Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah alayhi. Utapenda azungumze mpaka kesho na bado utamani kumsikiliza akizungumza. Maana safira, safir ni jua la asubuhi linalochomoza lile zuri ambalo linafaidisha mwili wako na unasikia raha katika mwili wako. Abadan wayudnihi sana. Sheikh alikuwa akijongelewa, ukimtizama utaona katika jabala la uso kuna nuru katika uso wake yatalala ikimetuka safira. Lakini shekhe ukitaka kumfahamu, na hili tueleza kwamba tufahamu, ndugu zangu tunaokuja hapa, wanamuridi wenzangu, tunakuja hapa kwa watu waliobobea kuweka hizi habari zilizowekwa za ashadhu yashrut zilizowekwa. Hili ni jahazi ambalo linakata mawimbi sehemu ya aina yoyote, linapita. Fi wajhihi wa bayanihi, katika uso wa shekhe. Ukitaka kupata uhakika, tizama uso ulio mbele yako, tizama tu uso ulio mbele yako. Fi wajhihi wa bayanihi, ufasaha aliyokuwa nao shekhe. Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah alayhi, katika kitabu cha Tawassul utakuta kule alipokuwa akimnukuu Ibn Athaillah Sakandari, alisemaje kule? Tamassak bihubbi shadhilia talqa ma tarumu, shikamana bihubbi shadhilia, wewe shikamana tu na kupenda Shadhili, usipate tabu katika masala ya aqida. Wewe nenda tukaangalia ulama wa Shadhili wamesemaje. Katika masala ya faraidhi kaangalie tu ulama wa Shadhili wamesemaje. Katika masala ya mirathi angalia wamesemaje. Katika masala ya ilmu za kinahau na ilmu za nini, je, alikuwa vipi Sheikh Nuruddin Hussein fi wajhihi wa bayanihi, na ufasaha wake, wa bananihi, na katika vitengele vyake, vidole vyake katika uandishi. Angalia masala aliyoandika shekhe, na mpaka leo tuko hapa na tunaendesha masala haya daira na masala mengine. Wa banani ma fil kawakib, utafananisha na nyota zilivyokuwa. Wasahaib, utafananisha na mawingu yanavyonyesheleza mvua kwa watu. Leo Shadhili ni Muhammad ni kitu kinachopendwa, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe nacho na atufishe nacho na tukaingie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekhe, katika An-Nafahati ukisoma kitabu kile, katika vitu nimesikitika sana ni wakati nimekiandaa naweka katika begi, nafika njiani nateremka hapa nimekisahau, kwa sababu kitabu kile kimeandikwa Kiswahili kabisa, lakini pia kimeandikwa Kiarabu, kwa maana kuna cha Kiswahili na cha Kiarabu. Sasa hivi wanafanya utaratibu wa kupeleka na Kiingereza katika mashehe wa East Africa, katika ulumi alizobobea shekhe kuliko ilmu zote. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kulingana na ilmu yangu na upeo wangu mdogo niliokuwa nao. Ni hizi zinazotusumbua sisi leo, masala ya nahau nahau haya. Utakuta sasa hivi tumekuwa na ujasiri wa kutaka kuribu na kutia irabu masala yaliyo katika vitabu alivyoandika shekhe. Ati kuna mtu anaweza akaribu Imrana leo akasema hii Imrana ni ismu alladhi la yansarifu. Sasa wewe weka hivi tu, wewe ulivyokuta imeandikwa pale weka hivyo. Naeleweka ndugu zangu?
Ukikuta ilivyo weka hivyo, labda iwe ni makta, ni khata fil matba, lakini ukienda katika Safina Shadhili zile za asli, ukikuta hivyo weka hivyo. Katika masala ya kiarudhi alivyoweka zile, nenda katika zile tulizosoma, qum billahi ya hadiqi wa nahadhu nahadhata sadiqi wa qum billahi wathiqi wa qul angalia man awfa min Allah, angalia wakfu zake, kwa maana ya kwamba zile ambazo zinakuwa kule mwisho katika kuishiliza kwa nini zile katika arudhi tuhitaji zile mwisho kafia au zile. Kwa hiyo tusiwe na matatizo ya aina yoyote katika masala ya kinahau, na leo tukasema kwamba nahau hapa labda ilikuwa ikae hivi, labda ilika sawa, kulingana na ilmu yangu ndogo na yako, kama ulivyo Mwenyezi Mungu amekujalia unaweza ukatia chochote. Juzi nilikuwa na shekhe ametoka Dar es Salaam, alifikia shekhe Muhammad Kusoma, alikuwa Dar es Salaam, akafikia nyumbani kwetu katika zawia ya Dodoma. Alipofika Dodoma, la kwanza kuliko yote akasema, wallahi Sheikh Nuruddin alikuwa mwanachuoni. Sheikh Muhammad Kusoma na wallahi billahi alikuwa mwanachuoni. Nimezunguka, nimetafuta diwani Ibn Hajar al-Asqalani, kutafuta kitabu diwani Ibn Hajar al-Asqalani, nimezunguka sijapata, isipokuwa nimepata katika maktaba ya Sheikh Kariakoo. Huyo ndio Sheikh Nuruddin ibn Hussein. Hivyo tunaongozwa vizuri, shekhe letu, mwalimu wetu, murabbi wetu anatuongoza hivi tunavyokwenda, twende hivyo, na insha Allah kikubwa tuongeze juhudi ya kufahamu na kuisoma Tariqa Shadhili, tutafika mbali sana. Asalamu.